Tayari kwa ajili ya vita inayokuja, ili mtu yeyote ambaye hatakubaliana na uharibifu unaokuja, wale hawana huruma. Ukisikia fyeka, anafyeka kwa sababu hana baba, hana mjomba, hana shangazi. Na kwa nini tufike kule? Biblia inasema Mungu akaitazama dunia akasema, na tazama imeharibika. Kila anachowaza binadamu leo anawaza mabaya tu, anawaza mabaya. Kitabu cha Mwanzo kinasema ya kwamba Mungu alipoiumba dunia, kila kitu alikiona chema, tena chenye kupendeza sana. Na ngoja niseme kwa dakika hizi chache, unipe usikivu wako, hata kama ni dakika 15 utanielewa. Nilete ujumbe huu wa mwisho kulingana na nyakati na majira tulionayo. Watu wanajisahau, lakini nataka nikueleze ujue tuko wapi na tuko kwenye dakika za aina gani. Biblia inasema, na ndio maana wakati mwingine dunia inapigwa, inapitia changamoto nzito, hatuelewi ni kwa nini. Ni kwa sababu binadamu wanawaza mabaya, wanawaza mabaya, wanawaza mabaya. Usiku kwenye vitanda vyao wanawaza nini? Wanawaza mabaya, mabaya, mabaya. Na kila kitu Mungu alichokifanya chema kinageuzwa, kinapinduliwa, kinageuzwa. Mpaka siku moja nikasikitika, nikasema, Mungu, kwa nini unifanye niwe katika kizazi hiki? Si ningezaliwa kule nyuma nyuma, saizi ningekuwa babu na malizikia malizikia. Eti sasa ndo kijana. Mungu nisaidie. Yaani nayaona haya mpaka naogopa. Sikiliza nikwambie, ndio maana dunia inapitia misukosuko, inapitia majanga mazito kwa sababu ya mawazo mabaya. Mungu anawaza vizuri, watu wavae nguo, wapendeze, wajisitiri, lakini watu hawataki nguo, wanataka watembee uchi. Yaani mawazo yao ni mabaya. Sasa fikiri hivi vitoto vyetu vinavyozaliwa leo vinakutana na mama zetu, vinakutana na dada zetu wanaotembea uchi hivi baada ya miaka 5, lakini si mitano, miaka 10 inayokuja, dunia tuliyomo itakuwa ya aina gani? Niambie, niambie kama dunia itakuwa bado ina maadili, niambie kama itakuwa ina watu wenye adabu, niambie kama itakuwa na watu wenye heshima, niambie hii dunia bora zamani, siku zilizopita zamani, afadhali kuliko hizi. Hizi ni mbovu, ni mbovu. Natamani kama kuna mahali pengine ningehama na familia yangu na jamii yangu nikakae huko maporini kuliko kukaa hapa penye uharibifu. Unashika simu unatazama mawazo mabaya, matendo mabaya, ni uchafu tu umejaa kule, tena uko peupe. Sikiza nikwambie, mpaka kule tunakodhani alitokea mwokozi wa ulimwengu, kule Israeli tunafikiri ile nchi ina Mungu, lakini nikashangaa na kwenyewe mashoga ametangaza maandamano, wako barabarani wanaandamana, wanadai haki za ushoga. Nisikilizeni wapenzi, kama mtanielewa, tuiponye jamii yetu, tuiponye nchi yetu, tuponye taifa letu kwa kumgeukia Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, ili atuhifadhi hai, tusiangamie pamoja na dunia na mambo yaliyomo ndani yake. Ndio maana dunia inapitia misukosuko na mabaya mengi. Niliwaambia watu siku ile, na sasa acha nirudie, lakini pengine kwa ajili ya maneno yangu Mungu akajipatia watu watakaotengeneza mioyo, watakaotengeneza njia, hatimaye wapate kibali kwa Mungu. Kama utasikia asante, lakini kama ukikataa, nimeshatimiza wajibu wangu wa kuisema kweli, na hiyo kweli ya Injili inaweza kumweka mtu huru, itakuweka huru, itakusaidia, itakubeba tu ile. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu. Fikiri Niliwaambia siku moja watu, niliwaambia mambo mabaya haya yanayotupata ni kutokana na maovu yanayotendeka duniani. Kizazi tulicho nacho hakijawahi kutokea kama hiki, na katika maandiko nasoma sijaona kizazi kilichoharibika kama hiki. Ni kweli wenzetu walizini, ni kweli wengine walikuwa nini, walikuwa mashoga kama hivyo. Yani hapana, hebu fikiri. Mimi tangu nakuwa ni mtoto mdogo hivi ninaangalia wanaume wanaweza kakaa kijiweni, halafu akapita mama. Wamama si unajua wameumbika, wamama wanavutia, si unaelewa? Wamama akipita mama, unaona wanaume wanafanyaje? Wanageuka kwa sababu ya tamaa, wanatamani yule mwanamke. Lakini siku za leo tena imegeuka, imebadilika. Yani wanaume wanatamaniana wenyewe kwa wenyewe, mwanaume kwa mwanaume, inageukiana, inatamaniana. Jamani, hii dunia imefika wapi tena? Sikiza nikwambie, Sodoma na Gomora ni kweli waliharibiwa kwa sababu ya dhambi, tena ya uzinzi na ufiraji ama urawiti. Sikiza, wakaharibiwa. Lakini sisi mahali tulipofika tumevuka viwango, tumevuka viwango, viwango vimevukwa. Fikiri mtu, mwanamke aliyezaliwa mwanamke anakataa mwanamke wake, anaenda huko hospitalini, wanaenda kule wapi? Kule nje, wanaenda wanakataa wanamke wao, wanageuzwa, nyonyo hizi zinaondolewa, makalio yanapunguzwa, halafu anatokezea mwanaume. Wapi umesoma kwenye maandiko palikuwa na vitu kama hivyo? Wapi vilitendeka? Wapi uliviona? Halafu udhanie kwamba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi atanyamaza tu. Sikiliza Mtanzania, niseme, nasema hivi, dunia haijiendei endei tu, yuko aliyeiumba, yuko aliyeitengeneza. Kuna mambo haridhishwi nayo, yakienda vile, kuna saa taikunja, taikunja. Imegoma, imegoma. Hey! Mwanamke anaenda maabara, anabomolewa bomolewa, anatokezea mwanaume. Mwanaume naye anaenda maabara, na yeye wanambomoa bomoa, anatokezea mwanamke. Sijui wanafanyeje, wanamwekea na nyonyo. Nyonyo nazo wanakuwa nazo, wanamuongezea na makalio, na yeye awe nayo, atokezee awe mwanamke, awe mwanamke na alikuwa mwanaume. Wanamchoma na sindano nyingine yenye kuleta vichocheo mpaka alegelegee, awe kama mwanamke, hata mikono ipinde kidogo, kwa sababu wanawake mikono haijanyoka kama sisi. Kuna namna imepinda, imepinda akitembea, yani ndio maana yake hivyo. Sikiza nikwambie, hatuko salama tena. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona ya kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ni makubwa duniani, ni makubwa duniani. Akasema sasa sitashindana na binadamu, na siku zake zitakuwa miaka 120. 120. Sikiza nikwambie, hiyo 120 huwa inawachanganya watu. Maana leo tuna watu wanaishi na miaka 130, wapo. Wapo. Wapo nchi za wenzetu kule, wengine mpaka 150. Wapo. Je, Mungu alisema uongo? Hakusema uongo. Ni vile hatuna muda wa kufafanusha kila kitu. Labda ukija kanisani pale tutakueleza, uje pale kanisani tutakufundisha vizuri. Lakini hiyo miaka 120 hesabu.
Yes.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ile 120 hesabu yake ni hii. Hesabu yake ni hivi, Wayahudi wanavyohesabu 120 na inazidishwa mara jubilee, jubilee 50. Kwa hiyo ukichukua 120 mara jubilee 50 unapata hesabu yake. Hesabu yake ni 20, ni 6,000. 6,000. 6,000 ile maana yake ni siku 6, kwa sababu kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1,000.
Sasa hiyo miaka 6,000 maana yake ndiyo siku za binadamu alizopewa kuikalia dunia, mwanadamu kujiendesha, mwanadamu kujimiliki, mwanadamu kufanya kila kitu. Ni miaka 6,000 tu ndiye aliyepewa, hatavuka hapo kamwe. Na hapa tunapozungumza sasa tumeshaendelea mbele, tumevuka miaka hii, ni ya nyongeza, ni ile miaka 33 aliishi Yesu, 33 na nusu, na ndio maana hatutegemei sana kuvuka pale, na kama tukivuka hatujui, maana siku zinaonyesha. Aliyekuwepo siku ya pili nikihubiri hapa atanielewa vile ambavyo nyakati na majira yameendelea. Kwa hiyo sasa ile kale kanyongeza tuliko nako, na watu hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi. Hayo ndio masikitiko yangu, watu hawaelewi. Wengine wanaimba lakini hawaelewi, wanaimba tu kama burudani. Wengine wanaimba ili wapate hela. Hata wahubiri nao wapo wanaohubiri ili wapate hela, lakini mimi nilishavuka hiyo level ya kuhubiri ni nipate hela. Ninachohubiri mimi, kuna kitu nakitafuta, naitafuta roho ya mama fulani hivi, naitafuta roho ya kijana fulani hivi, pengine itageuka, halafu twende nayo mbinguni. Ndio shauku ya moyo wangu, ndio shauku yangu. Sikiza nikwambie, wakati hautoshi tena. Na kwa nini nasema wengine wanaimba wamepinda pinda? Siku moja ninahubiri mahali mpaka nikajisikia vibaya, nikajisikia vibaya. Na waimbaji wanaimba wana mambo mengi, mbwembwe ni nyingi, saragasi ni nyingi. Akaja kijana mmoja kuimba, amevaa, alikuwa amekaa vizuri kidogo, alipomkaribisha kuimba akakimbia kama alivyotokezea yule aliyeimba saa ile, akatokezea amevaa, ni mwanaume, akatokezea amevaa dera, halafu akaja akajipaka mdomo, akajipaka ile nyekundu, akaongezea masizi, akaweka masizi, baadaye akavaa na viatu vya wamama, anatembea ananyururukia hivi. Akisimama watu ni shangwe kila mahali, Mwanza kule kila mahali wana shangwe, lakini mimi moyoni nasikia nakasirika. Mbona simjui? Alafu moyoni panakasirika, pamemkataa huyu, huyu pamemkataa hapa, pamegoma, pamegoma. Kaimba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ya Ijumaa, Ijumaa ndio Ijumaa jioni, kijana mmoja ambaye ninaye kanisani sasa akaja kunipigia kwenye mlango, anagonga, mhubiri, mhubiri. Kasema inuka. Kasema nini? Akasema kule tunakolala yule mwimbaji ametafuta mwanamke amemleta kule, yuko mle ndani anaendelea na uovu. Mhubiri, twende. Nikamwambia mimi nimealikwa kuja kuhubiri, sio kufumania watu. Sikuja kufumania watu. Enda mwambie mwenyeji aliyemwalika. Mwenyeji anatoka, anaenda, anaenda. Watenda dhambi ni wajanja, ni wajanja kwenye dhambi zao, ni wajanja, wanajua hata namna ya kuficha. Amesha kula, amemaliza, amefuta mdomo kama inzi, ala mara mbili mbili na kwa nyuma tena alishafuta saa nyingi. Lakini mchungaji alipoziona dalili kitanda kimechafuka kile, nikampenda yule mchungaji. Kesho yake Jumamosi watu wanamngojea yule mwenye kuamsha amsha amsha tena. Mchungaji akagoma. Watu wanasema nani hajaimba? Akasema ndio hajaimba najua, lakini akagoma, hakuimba. Hata Jumapili ikaja hakuimba. Sikiliza, nimeviona vituko vingi. Nataka niwakumbushe watu wa Mungu kwamba wakati wa kucheza cheza, wewe uliye kanisani na wewe uliyeko nje, umeisha. Saa yoyote, wakati wowote tunaingia mahali pagumu, mahali pembamba. Dunia haitabaki hivi ilivyo, haitabaki hivi ilivyo. Serikali zitatikiswa, uchumi utatikiswa, kila pahala patatikiswa, usalama hautakuwepo. Usalama mmoja mzuri wa kwanza wa kuanzia nao unaotuliza moyo ni kuwa na Yesu kwanza.
Aliondolewa akafichwa mpaka juu ya mlima Soari, ndipo mkongoto ukaja juu ya Sodoma na Gomora. Ndivyo itakavyokuwa hata sasa, kama vile ambavyo Nuhu alichukuliwa na jamii yake akawekwa ndani ya safina. Baada ya hapo gharika ikanyesha, ndipo itakavyokuwa hata sasa. Watakatifu waliookoka, waliotunza mavazi yao, watachukuliwa kwenye mawingu, wataondolewa kwenye uovu huo, watapaa angani wasio na dhambi. Kinachonisikitisha, wengine wako hapa wameridhika na majina mazuri, anasema mimi naitwa Luka, kwa sababu ya jina langu nitaingia mbinguni. Nakupa pole, mbinguni hawaingii kwa sababu ya majina mazuri, wanaingia waliooshwa, waliotakaswa, waliosafishwa kwa damu ya mwana kondoo, wamejitenga na dhambi. Haleluya, haleluya, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Watu wanawaza mabaya, wanawaza mabaya, wamemkosoa Mungu mpaka Mungu ametulia, ni kama haoni, lakini nakwambia hivi, anaona, anaona. Mungu anaona, anaona kinachoendelea, anaona kinachoendelea, anakiona. Eti mwanaume kwa mwanaume. Pale Arusha kuna libaba limoja inafanya kazi kwenye benki moja pale, ameoa mwanaume mwenzake, ameoa mwanaume mwenzake, ndiye anayefua, ndiye anayepika, anafanya kila kitu. Sikiliza, hatuwezi kuachwa, hatuwezi kuachwa. Lakini kilichonishangaza, siku moja nahubiri mji mmoja, nikashangaa mama mmoja anakuja amebeba kitoto mgongoni, akasema, mhubiri nisaidie. Nikusaidieje mama? Amekuja na kijana mwingine kama wa form 2 hivi au form 3, amekuja na yuko pembeni, akasema unamuona huyu? Nikasema ndiyo namuona. Akasema unamuona vizuri mhubiri, mwangalie. Nikasema namwangalia. Akasema huyu nilimwachia mdogo wake huyu ambebe, nimeenda kuleta maji bombani, nimemkuta amemnajisi mdogo wake, amemnajisi mdogo wake. Mhubiri, sio mara moja wala si mara mbili, mara nyingi tu, labda na mashetani mhubiri. Nikamwangalia, nikamfanya, we una akili? Ananiangalia, we mabaya, mabaya yamejaa kila mahali. Ukiwa mhubiri wa injili utaelewa, lakini wamekaa hapa ni kama tuko salama. Mama mwingine akaja analia tena, mchungaji mhubiri akasema naam. Akasema nifanyeje, nitendeje? Nikasema kuna nini? Akasema kitoto changu cha darasa la pili sasa kiko darasa la tatu, nikaona kinakuja nyumbani kimejinyea, kimejinyea kwenye haufanani na unachofanya, kujinyea kwenye suruali. Kwa nini? Piga kweli kweli. Zikapita siku tatu nne, akarudi tena mtoto, mtoto tena amejinyea. Nini? Kumbe akitoka shuleni kuna mwanaume anakaa mahali fulani, anangoja katoto na kashika, anakaingilia kinyume cha maumbile. Ona leo sasa tunaficha wapi watoto wetu? Siku moja nikasema, nilimuona nani? Nilimuona Buibui. Buibui nikamwona ana yai lake hivi kubwa, ni utundu tu ule utoto. Nikakamata yai, nikasema nione humu ndani mwa hili yai kuna nini humu ndani. Nikapasua, nikafungua, nikakuta vibuibui vitoto vingi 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 viko vimewekwa kwenye yai moja. Hivyo hivyo nikawaza, nikasema Mungu nisaidie, wanangu hawa ni wafiche wapi? Labda unipe yai kama la buibui, niwasonteke mule wote, niwaweke humo wote, wasontwe mule, na wote unaokoka popote anayeokoka weka kwenye yai, kila anayeokoka weka kwenye yai, yai la buibui, ili wawe salama. Tunawaficha. Ndio maana nimekuambia miaka 10 inayokuja dunia hii itakuwa wapi? Tanzania yenyewe itakuwa wapi? Wanatembea uchi uchi, wanaume na wanawake wote wameamua kuwa sare sare.
Uchi. Niambie, niambie, Mungu anayatazama haya, anasikitika mbinguni, anasema laiti, ole wa watu hawa. Ndio maana tunapitia majanga mabaya, majanga mabaya. Niliwaambia nadhani hata pale Kivule mwaka jana, nikasema hivi hivi, mnaelewa kwa nini tsunami ilipiga nchi, ilipiga dunia? Tsunami kwa nini ikatokea? Nikamwambia hivi, wazungu wale mawazo yao ya hovyo, wanawaza mabaya. Hata sasa wanawaza sisi tusiongezeke. Ndio maana wameleta na ushoga, kwa sababu wanataka kupunguza idadi ya watu duniani. Eti duniani watu tumezidi, wanataka watupunguze. Wanaleta na ushoga ili watu wasizaliane tena, kwa sababu kwao yalianza hivyo na watu wamepungua, idadi yao imepungua. Sasa wanataka watuambukize na sisi. Matokeo yake wazungu wale wakaandaa mashindano. Mashindano ya nini? Ya kufanya dhambi hadharani. Wakaandaa mashindano, wakatafuta wanawake. Haleluya. Tafuta wanawake kutoka kila kona ya dunia, wakawaleta warembo, wakawaweka hapo, wakatafuta ufukwe wa bahari, fukwe wa bahari kwenye hoteli moja la kifahari. Halafu baadaye wakaweka vitanda vingi na wakatafuta makamera makubwa. Inatakiwa lile tukio la mashindano lirushwe dunia nzima waone, tena waone live bila chenga. Zile kamera zinazorusha picha HD au zaidi yake wakaweka pale. Wanawake wamevua nguo zao, wamebaki na nguo ile ya mwisho. Mashindano ya kufanya uzinzi hadharani, halafu dunia yote ione, warushe kwenye ma TV. Kuna mambo ambayo Mungu hakubaliani, anasema hapana, hapo umevuka mipaka, haiwezekani. Wamejiandaa. Kamera zingine ziko upande wa bahari zinatazama nchi kavu, na kamera zingine ziko upande wa nchi kavu zinatazama baharini. Washuhudie shindano la kufanya ngono hadharani, uone mawazo binadamu yalivyo hovyo. Sikilizeni enyi watu, kama mnataka kuishi, ziacheni njia zenu mbaya, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu kumbe yupo, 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 hajasinzia wala halali, yupo hata usiku anaona, anakuona unavyochomoka nyumbani, unaenda kwa hawala yako, anaona. Hafichwi na chochote, hafichwi na chochote. Hata giza nene unaloliona nene kwako, kwake ni mchana tu, ni nuru. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Ndio maana majanga mabaya yanaipata dunia kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu. Sikiliza, wakati wanajiandaa hawa, wanangoja firimbi ya refari apulize firimbi, halafu waone nani atashinda, nani atashinda kwenye mashindano ya uzinzi hadharani. Halafu sasa wanarusha kwenye, sikiliza, fikiri kwamba umekaa kwenye sebule yako, unaangalia TV, unaona kitu kibaya kama kile kinaruka hewani, kinaruka hewani hadharani namna ile. Tungekaa nyumbani na wajukuu, tungekaa nyumbani na watoto, tungekaa nyumbani na wakwe zetu, halafu tutazame inaonekana. Ndipo Mungu akafanya haraka, akaingia katikati ya msukosuko wa bahari na mawimbi na upepo, akaingia ndani yake. Mmoja wakati anazumu kamera yake kupata picha nzuri, akasema sioni salama kule, kule naona kuna mambo mabaya, kuna kitu kisicho sawa. Haleluya. Kama vile kuna tufani inakuja, akamwambia wapi wewe? Anajaribu kuzumu, kumbe Mungu anaharakisha, anaharakisha kabla hawajatimiza uovu wao. Mungu aliharakisha, amevaa kwenye mawimbi ya bahari, anakuja na hatua zake zinakuja haraka haraka, anaharakisha, anaharakisha kabla hawajatimiza mpango ule, wimbi kubwa linafoka likaja. Mungu anayo makofi yake, anayo makofi yake. Kofi langu mimi haliwezi kuwazaba ninyi nyote, lakini Mungu analo kofi, ana uwezo wa kutumia chochote. Wimbi moja la bahari lenye kufoka lilipanda juu namna hii, likanywea, likainuka tena, likawakuta haraka pale.
Wameshakithiri kwa habari ya uovu, wameshamkana Mungu, wameshamkataa Mungu. Lakini Mtanzania mwenzangu, ninakushauri jioni ya leo, usimkatae Yesu. Ndugu yangu, wewe mwenzangu, tunawasiliana kwa Kiswahili, usimkatae huyu Yesu. Nilikuwa Kenya nahubiri mkutano mmoja mkubwa, lakini sikupenda, nikasema hawa watu Kiswahili chao kama tunapishana pishana, nikihubiri namna hii wanasema Watanzania Kiswahili mingi. Sikiliza, lakini hapa ninajua unanielewa waziwazi, hakuna chembe iliyofichika. Ni saa ya kujiokoa, ni saa ya kuchomoka. Jiponyeni ndugu zangu, tuko nyakati mbaya, tuko majira mabaya, tuko dakika za mwisho. Mungu anakasirika, ona maovu yanayotendeka hata sasa. Nchi yetu inawaziwa mabaya, inawaziwa mabaya. Usiende tu kishabiki kishabiki. Unaona wenzetu walikufa Oktoba 29. Shetani anaitumia hiyo njia, damu zilizomwagika za ndugu zetu anataka zimwagike zingine tarehe 7 tena. Kama mtu wa Mungu, ninakuomba usiende kule, usiende kule tarehe 7 ile, usiende. Nakwambia na nakuonya kama mtumishi wa Bwana, usiende kule, usiende kule. Kuna watu wabaya wanawaza mabaya. Mungu anatusemesha. Wewe vile huna muda wa kukaa barazani pa Mungu hata uzijue siri zake, lakini tunaokaa barazani pake anatufunulia siri zile, anatuambia nini kipo. Kuna watu wako nje kule wanachukia amani tulionayo, wanachukia hata utulivu tulionao, wanataka waje wachote vitu vizuri vilivyoko ndani ya nchi yetu, wanataka tugombane, tupigane. Hawa wanaochochea wanasukuma na wengine. Tuipende nchi yetu, hatuna nyingine, hatuna nyingine, tuipende Tanzania. Nani anafurahia kae ndani asitoke hata kuuza mihogo hapa kaange? Wewe ulifurahia kutoka kukaa ndani tu, kwa nini ushabikie mambo kama hayo? Yatupe kule, tumlilie Mungu hata jioni ya leo atunusuru, atuepushe na ghasia zile, ili watoto wetu waendelee kwenda shuleni kama kawaida, ili watu wetu waende wakafanye kazi, wajipatie chochote wale waishi. Tuache ushabiki ule. Simama kwa miguu yako.